Bana, ni kuelekea usiku wa kono la nyani, usiku wa pambano la boxing chini ya Feheroes Sports Promotion siku ya kesho Ijumaa, maeneo haya ya Azuri Beach, maeneo ya Mikocheni, miongoni mwa mapambano ambayo kimsingi yameonekana kuteka headline kunako mitandao ya kijamii, na main card itakuwa kati ya Shoti Lupakisyo dhidi ya Paul Kamata wakipambania mkanda wa PST.
Mimi nachoweza kusema nimejipanga vizuri na mashabiki zangu na wapenzi wote wa boxing, na waahidi tu kwamba lazima nifanye kitu kizuri na lazima mkanda ubaki Fei Heroes, kwa sababu nimejipanga na naamini ushindi lazima.
Mechi ya mwisho mpinzani wako alipoteza, huoni kuwa utakuwa na kibarua kigumu ukilinganisha maybe anataka uwe kama ufutio wa kufuta yale makosa ambayo amefanya?
Sidhani kama mimi naweza nikawa ufutio kwake, kwa sababu kupoteza kwake yeye ni amepoteza yeye, na mtu anayekutana naye sasa hivi ni mtu mwingine tofauti na aliyepoteza kwake. Kwa hiyo anakutana na mtu mwingine mwenye experience tofauti na aliyecheza naye.
Mashabiki wa masumbwi, mashabiki zako pamoja na kocha wako wategemee kuona nini siku ya kesho, kile ambacho ni aghalabu kuonekana ama hakijawahi kuonekana kwa mabondia wengine?
Mchezo mzuri. Yaani wategemee kuona mchezo mzuri na ushindi lazima.
Okay, game ya mwisho ulicheza na Dimoso, bondia ambaye anasema alikaa muda mrefu bila kutrain na ukakutana naye, lakini mlienda naye mpaka last round ukashinda kwa point. Huyu ni bondia ambaye ana train na pambano lake la mwisho tumeliona sio siku nyingi sana. Haikupi hofu kuona mtu ambaye bado yupo kwenye move unakwenda kucheza naye?
Labda niseme tofauti yangu mimi ni kwamba huwa nampokea mtu kama anavyokuja. Kwa hiyo haijalishi kwamba yeye katoka kutrain ama yule alikuwa hajatrain. Sometimes ni maneno tu watu wanaongea. Kwa hiyo mimi nasema nitampokea jinsi atakavyokuja.
Okay.
Yeah.
Mara mwisho uliniambia kwamba unamtaka sana Twaha Kiduku. Pengine ni safari ya kumkuta Kiduku na kupambana naye.
Yep. Hiyo nadhani haipingwi, yani ni uhakika 100%.
Mwambie tena.
Namhitaji sana Twaha Kiduku popote alipo.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, niko poa, mimi ni mzima. Na mpinzani wangu nadhani namuona anaenda kwa dokta, nadhani yeye naye ni mzima. Kama jina lake linavyoitwa Shoti, Shoti itamkuta. Yaani hawezi kunisumbua raundi ya tatu amalize, kwa sababu hawa watoto wadogo ambao wanakuzwa kuzwa hawa tusiwalee sana. Ukimaliza naye anapewa. Kwa cha msingi kipindi hichi lazima nimpatie daktari kazi. Kila muda lazima atakuwa anapanda kwenye ring kuangalia afya ya Shoti. Kwa hiyo nilipoteza Morogoro. Nashukuru Mungu nimepewa tena fight ya kugombania tena ubingwa ambao nilipoteza kule. Safari hii sidhani kama atamaliza.
Imekuwa ni kawaida ya mabondia kuyasema hayo kabla ya mechi, na tumeona hata Morogoro ni mkanda ule ambao ulishindwa kutetea ama kuutwaa, na hapa tena ni mkanda pia. Kwa upande wa kuwekewa title, huoni kuwa una wakati mgumu sana kwa wewe, pengine labda kulingana kile ambacho mnagiwa mgombanie au ni vipi?
Kwa sababu wanajua kazi zangu na kupoteza kule sio kwamba na huko na nitapoteza. Kwa hiyo kitu ambacho namwambia mpinzani, kama aliona mchezo ule aliupenda, asitegemee kama mchezo ule ndio itachezwa kesho hapa. Cha msingi washabiki waje waangalie nini kinaenda kufanyika. Raundi ya tatu atoboi. Atoboi kwa sababu bado mtoto mdogo, bado analelewa. Sasa analelewa, atalelewa na wazee.
Last match tuliona wazazi wako walikuwepo kwenye ring na ukapoteza mbele ya mama. Nafikiri ulimdisappoint sana. Unamwambia nini kuelekea pambano hili na je, atakuwepo kushuhudia?
Nadhani paka nilichelewa kufika huko, nadhani kuwa nawasiliana na wazazi. Wamenitia baraka. Wananiambia kupoteza sio chance ya kuanguka. Ukipoteza ndo unajifunza. Kwa hiyo wazazi mpaka sasa hivi wameshanitia baraka. Mpaka leo hii bado nipo hai na mchezo bado naendeleza. Na mapromota bado wananihitaji kulingana na kazi yangu.
Ilikuwa ni feeling gani kupigwa mbele ya Bibi?
Mchezo ni mchezo. Usitegemee kwamba eti akiwepo bi mkubwa nani na nani basi utashinda, hapana. Mchezo ni mchezo, majaji ndo wanaojua point. Kwa hiyo wazazi wakiwepo wajue ugumu wa kazi na wafurahie mchezo kwamba mtoto wetu kweli yupo kwenye mchezo kapoteza mbele yetu, lakini sio kwamba eti kwa sababu wazazi wapo basi natakiwa ni perform. Hapana. Naweza nika perform au naweza nikanini. Kwa hiyo matokeo inahitajika matatu: kupigwa, kushinda au draw.